Mimi naitwa Luteni Kanali Onesmo Njau, ni kaimu meneja wa SUMA JKT kanda ya Magharibi. SUMA JKT kanda ya Magharibi ni mkandarasi chini ya kampuni tanzu yetu ya SUMA JKT Construction Company, ambapo iko ni kitengo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Sisi tunafanya kazi kwa jumla, tuko kanda 7. Kwa hiyo tumetawanyika nchi nzima. Kanda yetu ya Magharibi inafanya kazi katika mkoa wa Katavi, mkoa wa Tabora na mkoa huu wa Kigoma. Hapa tulipo ni eneo la ujenzi ambapo tunajenga chuo cha ualimu cha Kabanga. Chuo hichi kipo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknoloji, ambaye ndio mshitiri wetu, na msimamizi wa ujenzi ni University of Dar es Salaam, kitengo cha Biko. Mkandarasi ni sisi SUMA JKT. Katika ujenzi huu tulianza rasmi ulikuwa ni mwezi wa 6 mwaka 2019, na tunatarajia kukamilisha mwezi wa 10 mwaka huu 2020. Ujenzi huu wote unagharimu jumla ya shilingi bilioni 10 milioni 608 861 elfu, na mpaka sasa hivi tuko asilimia 60 ya ujenzi. Katika ujenzi huu tumefanikiwa kuweza kuendeleza kwa asilimia hizo 60, na majengo yaliyojengwa jumla yapo 12. Majengo haya, kuna jengo la malazi kwa ajili ya wavulana ambapo ni kuna vyumba vipo idadi ya 50. Alafu kuna jengo la maktaba, kuna jengo la utawala. Baada ya jengo la utawala kuna jengo la ni zahanati, then kuna jengo la malazi kwa ajili ya wasichana. Lipo pia jengo la madarasa ambapo yako madarasa 10 jumla. Pia baada ya hapo kuna jengo la kwa ajili ya chakula na jiko, kuna jengo la mihadhara lecture theater, kuna ukumbi upo ukumbi. Baada ya ukumbi zipo nyumba zimejengwa 4 kwa ajili ya makazi ya watendaji wa chuo hichi. Then tunao pia jengo kwa ajili ya sehemu ya umeme powerhouse, na tutajenga pia sehemu kwa ajili ya kuchomea takataka incinerator. Ndio inakamilisha zote 12. Kwa hali halisi ya ujenzi ilipofikia, ni kweli ujenzi umechukua muda kidogo kutokana na baadhi ya changamoto ambazo tulizokutana nazo sisi ni upande hasa wa vifaa vya ujenzi. Upande wa simenti hapa asilimia kubwa inatokea Dar es Salaam na Dodoma. Ndio simenti zinazokuja hapa, na tulikuwa tunachukua kwa wazabuni wa Dangote. Upande wa mchanga, kutokana na hali ya eneo hili ambalo hapa ni Kasulu, wanasema kwamba kuna hali ya chumvi chumvi, mchanga uliopo karibu ambao unapatikana Uvinza. Mchanga wote wa ujenzi unaofanyika hapa unatokea Kigoma mjini. Kwa hiyo ni mbali kidogo, zaidi ya kilomita kama 100 tu mpaka kufikia hapa eneo hili la ujenzi. Upande mwingine, materials zingine zote zinapatikana hapa Nondo, zote zinatoka Dar es Salaam, na vile vile mbao tulizotumia kupaulia hapa zote zimetokea Iringa, tumeenda kuchukua sao hili. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba kidogo changamoto iliyoko hapa ni upatikanaji wa vifaa kwa ajili ya ujenzi, ila tumeweza kuendana na changamoto hiyo na ujenzi unaendelea kama ambavyo Unaonekana dispensary. Kwa hiyo wanachuo hapa watakuwa wakitumia kupata huduma za afya kwenye jengo hili hapa. Na lile jengo la kule chini linaloendelea na ujenzi kule ni jengo kwa ajili ya wasichana, ni vyumba vya malazi kwa ajili ya wasichana. Nafikiri kwa upande wa juu kule kuna chumba cha malazi kwa ajili ya wavulana. Labda tukitoka hapa twende tukakione kule kwa juu. Hili ni jengo la malazi kwa ajili ya wavulana. Kwa kwenye hichi chuo jengo la malazi la wavulana liko kwa juu, jengo la malazi kwa wasichana liko upande wa chini kama unavyoona. Alafu jengo la utawala liko katikati hapa. Jumla kuna vyumba 50 ambapo wanakadiria kuweka wanafunzi wavulana 200 na wasichana 200. Hapa tulipo sasa hivi ni nyumba kwa ajili ya makazi ya mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo pamoja na walimu wengine wawili. Hizi nyumba zimejengwa ziko jumla 4. Kwa kuanzia hizo tulizozijenga ni 4, ila baadaye zitakuja kuongezeka. Na hii ni muonekano utakavyokuwa wa mwisho kwenye hizi nyumba. Kama unavyoona tumeweka hizi rangi ya mwisho finish kwa ajili ya muonekano wake utakavyokuwa. Hizi zingine kama unavyoziona stili yake, ndio utakuwa ukumbi wa chuo, ila umejengwa ni mkubwa wa kutosha, ukitegemea kwamba unaweza ukatumika pia kwa shughuli nje ya chuo. Kwa hiyo inawezekana baadaye wakawa hata wakifanya kazi shughuli za kukodisha, ambapo ikawa ni kipato kwa ajili ya chuo. Kwa hiyo hautatumika tu kwa shughuli za chuo peke yake, kwa sababu kubwa ya kuweza kujenga, ila unatosheleza wanachuo wote, hata kwenye shughuli kama za mitihani na nini zote zinawezekana zikawa zinafanyikia ndani ya ukumbi.